Katika ilmu tauhidi, ilmu ya tauhidi ya imani, mafahamu ni hawa Ibadhi na Shia, wao katika mafahamu Mu'tazila. Sisi mafahamu tuko katika Ashaira, mafahamu madhehebu yetu ni Ashaira na Maturidia. Sasa hawa wawili kwa kumsoma Mungu, kumweleza Mungu, kumfahamisha Mungu, nafikiri tumefahamiana. Hawa ni wamekuja huku Mu'tazila, mafahamu wamegawanyika, wakasema wengine Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana fi dunya wala fil akhirah. Mwangalie Nabii Allahi Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu, naonyesha nikuone Mwenyezi Mungu, nataka nikuone, mafahamu. Mwenyezi Mungu alimwambia vipi? Angalia jabali, mafahamu, fa in istakara fasawfa tarani, mafahamu. Niangalie jabali, ukiliona jabali limestakiri basi utaniona. Pale pale jabali kafika, pum, Nabii Allah Musa ikapanuka, alianguka, pum, inni tubtu alana, basi nimetubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katika ulimwengu hakuna kuonekana Mwenyezi Mungu, wala hafanani kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si wale ndugu zetu, Mungu ana mkono, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna madhhabi mujassama, madhhabul mujassama katika ilmu tauhid, kuna madhhabi mujassama. Madhhabi mujassama ni madhhabi ya kumfananisha Mungu na viumbe. Hamujapata madhhabi hayo bado? Hamujasikia? Umesikia? Madhhabi mujassama, Mungu ana mkono, Mungu ana miguu, mafahamu Mungu ana hivi. Laisa kama Mungu ana miguu lakini anajua yeye. Mungu ana mikono lakini anajua yeye, mafahamu ndio anajua yeye, lakini Mungu ana sababu amethibitisha katika Qur'ani, inma yubayinu Allah yadullahi fawqa aydihim, yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mungu uko yuna mikono yao. Muona Mungu ana mkono, mafahamu? Mafahamu? Yaani mkono ana Mungu ana mkono, mafahamu. Na sikuwa ana nini? Ana kichwa, sijui ana uso, mafahamu. Wamefanya kama ule Mungu wa Baniani. Wa Baniani unajua na mikono huku na mikono huku na hivi na maguu wengi, ndio wamefananisha na Mungu. Iliyadhu billahi min dhalik. Na katika itikadi yao ukitoitakidi hii wewe ni kafir. Hao ni mujassama. Ndugu zetu Ansari Sunna bwana, tuwaweke wazi. Ndugu zetu Ansari Sunna, mafahamu au Salafina, mafahamu wao ndio wanasema Mungu ana mikono, Mungu ana miguu, Mungu ana kila kitu anacho Mungu. Lakini ukimwambia ajua yeye Mungu lakini ana mikono, lakini anajua yeye Mwenyezi Mungu lakini ana mikono. Ndio hivyo sasa. Anajua yeye Mwenyezi Mungu lakini Mungu ana mkono. Unafahamu? Huoni ndani ya Qur'ani imesema yadullahi fawqa aydihim, Mungu amesema. Mfahamu? Wazi. Tumefahamiana vizuri? Si tusema laysa kamithlihi shay'un. Mafahamu? Ile yadu tunaitoa katika tamthilia, tukamnazihi Mungu, tukamepusha na sifa kama ile, tukasema yadullahi, nguvu za Mungu, kubwa za Mungu. Manake nguvu pata kwenye mikono, nikikushika wewe utoki. Mafahamu? Tukamtanzihi Mwenyezi Mungu, tusimpe sifa za kiumbe. Pamoja yeye ameweka zile ni kwa dalili wa dhama, wadhihan laysa kamithlihi shay'un. Ainu, Mungu asema ainu, anayo jicho. Sasa ainu sisi ni nini? Kwamba kuangalia Mwenyezi Mungu kwa rehema, sio aini hii kama hii, kuangalia Mwenyezi Mungu kwa jicho la kwa kuangalia kwa rehema zake, kutemsha kwa zake. Sisi tunafasiri wale, sisi al-Ashaira tunaita al-Ashaira, mafahamu? Tumefahamiana vizuri. Sasa kwa Mu'tazila wakasema Mungu haonekani, madalu hapa haonekani na kule haonekani, kimantikia, kiaqlian haiwezekani, hata kule haiwezekani kumuona. Wakaifasiri ile nini aya ile ya mwisho katika Abasa, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Mafahamu? Wujuhu yawma idhin nadhira. Nadhira hapa ni dhadi ya kwanza, nadhira. Nyuso siku itang'aa, zitang'aa siku ya kiyama za wale watu wema. Mfahamu? Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha, kwa Mola wao hizo nyoyo nadhira, ni wenye kumwangalia Mungu.
Sijui mmenifahamu vizuri. Mimbabi nadhara Kiarabu hapa kuna dhadi, kule kuna dhe. Nadhara kwa dhadi ni kung'aa, nadhara ni kuangalia. Hapa kidogo tu mafahamu na dhara, nadhara kimeng'aa, nadhara eka hapa nadhara, usitoe ulimi, dhe toa ulimi, lakini dhadi usitoe ulimi, dha dha umefahamu? Ujuhu yawma idhin nadhira, unaona nadhira hapa, nadhira au ndio tajwidi watatuambia nadhira, sio watu wa tajwidi hizi, kila mmoja na fani yake. Ila rabbiha nadhira, unaona umeitoa ulimi nadhira, nadhira kidogo, nadhira ile nadhia nadha la la, hakuna kutoka hapo, sitoe mafahamu ikitoa utakosea tajwidi. Sasa hawa watu hawa wa Mu'tazila ambao kama ni kina Shia na Ibadhi, mafahamu sema kwamba hapa hawezi kuonekana ni nini, wamefanya tawili ujuhu yawma idhin nadhira ila rahmati rabbiha nadhira. Allahu akbar, tumefahamiana. Siku hizo nyoyo itang'aa kuziangalia zile rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimezowateremshia wao. Kwa hivyo Mungu haonekani. Ashaira wasema Mungu ataonekanwa. Tena Mtume akasema katika hadithi, mtakuwa vipi siku hiyo, mfahamu, mkimwona Mungu tena basi na mawingu hivyo wazi, hadithi imekuja. Sasa hoja, huonekana kitu kisokuwa kitu, ni lazima kionekane ni kitu, hakiwezi ukione ni kitu kisiwe ni kitu, ukionacho chochote kitu ni kitu. Sasa itakuwa vipi? Na Mungu hafanani. Hapo tatizo la masala ya kule ni masala mbali, sio ya haya ya hapa. Mafahamu Kule Mungu ataonekana min ghairi kaifia, kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu, kama namna aliweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwona Mungu mbinguni huko kakadhaa naye. Mafahamu Tumefahamiana vizuri eh? Kule masala mbali, wewe ni elimu wa utitu min alilmi illa qalil, baba ama ukupoa elimu ile chache tu kwa Mwenyezi Mungu. Ni hapa tu elimu yao hapa, elimu ni huku, wewe umepewa hapa tu, kuja huku ni hapa tu mzopewa wewe Sheikh Salim Mtume, pamoja na elimu yako na maarifa yako yote imepanuka, wewe uko hapa, elimu iko huku mpaka huko, elimu ya Mungu iko huku, kutoka hapa mpaka huko ni elimu ya Mungu, wewe uko hapa. Wama utitu min alilmi illa qalila, hatuko hapa min alilmi illa qalil, ni chache sana.